Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi Dar es Salaam. Huyu kijana ameishi Dar es Salaam, kila anavyojaribu anashindwa, kila anavyopambana anashindwa. Akaona jamani, kufa kwenye miji ya watu sababu nini? Ngoja nirejee wapi? Nyumbani. Akapiga simu kwa mama yake mzazi, baba yake tayari amekwisha fariki. Anampigia mama yake mzazi, mama, maisha ninayoishi Dar es Salaam itafikia mahala nitadhalilika, au nitafikia mahala nitachukua vya watu, nitapigwa, nitachomwa moto. Mama yangu nisaidie nauli hata ya treni nirudi, kwa sababu yule kijana alikuwa anaishi Tabora. Nitumie mamangu. Mama akamwambia, mwanangu, Mwenyezi Mungu akulinde. Kila mwenye mzazi na yuko hai anyoshe mkono, sema ya Rabbi, mlinde mamangu, muongezee umri wa kuishi. Mama ni hazina kubwa katika ulimwengu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, mwana mama yule hana kazi, naye anategemea huyu mtoto aliyekuja katika ardhi ya Dar es Salaam ndo apambane. Akishapambana amtumie mama yake, na Allah atupe nguvu tuwalee wazazi wetu wanyonge, maskini ya Mungu, hawana kitu, wanatutegemea sisi ndo tuwalishe asubuhi, mchana na jioni, lakini hali zimekuwa tete mpaka wazazi wetu kuwapa riziki pia inakuwa ni ngumu. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama ilikuwa ni kipindi cha masika. Nisikilize kwa wewe unaotaka mambo yako yabadilike, na hata usiongee na jirani yako, kwa sababu huwezi jua ibilisi anaweza kawa unaona huyu anakwenda kufanikiwa, anakuletea wewe shoga yako uliotoka naye nyumbani, ndo kila sana kusemesha eti pale umemwelewa vipi, mama Juma akakupigia. Unakuwa unawaza vitu tofauti tofauti. Semeni inshallah. Mama mtu akapambana, akaanza kulima vibarua vibarua, anakwenda shambani kule wanalima sana mpunga na mahindi. Anakwenda asubuhi, anaamka tafikiri naye ana shamba, anakwenda kwa watu wanaolima, anauliza jamani, mnahitaji kibarua? Wanaambia hai, labda tunahitaji hapa mpaka pale, bei gani? Ah, tutakupa shilingi 5,000. Mwana mama anaingia, analima, anaiweka. Yule mwanamama akafanya kazi katika mashamba tofauti tofauti, akimaliza hapa anakwenda pale, anatoka asubuhi anarudi jua limechwea. Mwanamama kwa uchungu wa mtoto wake hata kula anashinda na njaa, kwa sababu mtoto wake amtoe katika ardhi ya Dar es Salaam amrudishe Tabora. Yule mwanamama akatimiza nauli na pesa ya kula njiani, akamtumia mtoto wake. Mtoto wake akapanda treni akaondoka, akarudi nyumbani. Nataka nikuonyeshe athari za mizimu, kitu ambacho watu wengi wamekiachaniza na wanaona kina maana. Mtu anaweza kashughulika, wewe una jini Subiani, wewe una Maimuna, kumbe mama ni mizimu ya kwenu inakusumbua hiyo, na inahitaji ufumbuzi. Na mizimu ni nini? Hilo ni darasa la kesho, muda haututoshi leo. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, yule kijana akarejea mpaka Tabora. Alipofika Tabora, hali mbaya, yuko na mama yake na wadogo zake, na yeye ndo mkubwa na ametoka Dar es Salaam. Anafanyaje sasa? Hana chochote. Atakaa atamsubiria mama yake aende akahangaike ndo amletee chakula aweze kula? Hapana, kitu hakiwezekani. Hivyo na yeye lazima aingie akatafute. Hakuna somo kubwa katika maisha kama kutafuta pesa. Sijui mnanielewa mama zangu? Vijana mliopo huko maeneo haya kuna wasomi na hapa na imani wanachuo mpo, nisikilizeni. Kusoma na kutafuta hela ni mambo mawili. Kama inawezekana, wakati uko chuo una njia za kutafuta fedha lakini ya halali, kufanya biashara hii, kufanya biashara hii, anza mapema, kwa sababu unaweza kumaliza chuo miaka yako mitatu umebeba degree yako, diploma yako, alafu unarudi mtaani unaanza alifu kwa kijiti kuanza kujifunza kuitafuta pesa. Mwenye masikio. Lakini unaweza kuwa fundi pia kuitafuta fedha, lakini muombe Mungu akujalie riziki itanuke. Lakini pia unaweza kumwomba Allah akufungulie riziki, lakini angalia, je, ukoo wenu mpo sawa? Unaweza ukajikuta kuanzia babu, bibi, wa baba wakubwa, watoto wa baba wadogo, wote mnafanana, mpaka na wewe uliozaa unaona kabisa tunaenda mule mule, hakuna mwenye tofauti wala hakuna kumsaidia mwenzie. Sasa wewe unaamini Mungu kakuumba uje kwenye hali hiyo? Hivi nani hapa anaamini kwamba yeye kaumbwaga kuja kuteseka tu? Anaitwa ng'ombe wa maskini hazai na akizaa na zaa tasa. Nani tasa hapa? Kila mmoja anaamini Mungu atanipa, si ndivyo? Na ndivyo ilivyo. Basi Mwenyezi Mungu atufungulie hapo, tuseme ni inshallah. Yule kijana naye akaingia kwenye vibarua. Sasa kwa sababu ni barobaro, ni mwanamume, ana nguvu, ikafikia mahala anafanya kazi hata Tano. Akapambana akapambana akapata zake 200,000. Akasema hii 200,000 hii ngoja nianze kuingia sasa kutafuta mkaa nilete niachane na masuala ya vibarua. Akaingia polini akawa ananunua mkaa akawa analeta mjini. Basi imeenda imeenda imeenda, anauza anauza, akatoka kwenye kupanga mafungu, ikafikia mahala akawa anawauzia pia watu kwa gunia. Ikafikia mahala sasa anakodi keli ile. Mwanzo silikuwa anaenda na mabeskeli, au anakodisha beskeli mbili, anabeba keli. Keli inakwenda inapakia mzigo mpaka unanepa. Akifika siku ngapi tu umekwisha mkaa, umekatika, umeisha. Anapata faida. Mtaji ulipofika milioni 2 na kidogo, ilipofika tu milioni 2 akawaza sasa, akasema hapa nikaitupe yote milioni 2 nikanunue mzigo wa maana, ili nikirudi sasa mtaji wangu utakuwa umekwisha kuwa mkubwa. Alivyokwenda kajaza keli mbili zinakuja zinanepa hivi, usiku kwa usiku. Ghafla baadaye wanaona wanapigwa tochi, kutazama vizuri maliasili. Mnawajua maliasili nyinyi au kwa sababu mpo mjini? Jamaa hana vibali. Alichokifanya ni kuruka katika gari safari. Akakamatwa mwenye gari, shusha mzigo. Haya, gari yako utakuja kuitoa kwa faini. Jamaa kakimbia, milioni 2 yote imeteketea siku hiyo. Jamaa anarudi nyumbani na nguo zake, hana hata 50 kipande, akaanza upya. Na wewe wakati nazungumza hii mifano, tazama na wewe maisha yako yakoje. So unanisikiliza huku unapima kama ananizungumzia mimi vile. Hapa tumetolea mkaa, wewe unapika vitumbua. Hapa tunazungumzia mkaa, wewe unauza nguo. Hapa tunazungumzia mkaa, wewe angalia maisha unayoishi. Je, ikifikia mahala fulani ndio unarejea unaporomoka? Kijana huyu akarudi tena kwenye vibarua, maana anajua huku ndo kwepesi, si nguvu. Mtaji wa maskini nguvu yake mwenyewe. Akaingia akaanza kupanda, maana kipindi hicho alikuwa ni cha kupanda, anapanda kama mwenda wazimu. Mungu bana anamjalia bana, anapata mtaji. Kanyanyuka na 200,000, akaona hapa biashara haraka haraka ni ipi, nianze kununua mbao. Usiku kwa usiku anatoka anakwenda polini, wanachana mbao, anabeba usiku kwa usiku, kwa sababu ndo kazi kwa kule kwetu ndo zina hela ya haraka haraka. Anaenda anachukua mtaji, kila unapofikia unakuwa, ndipo anapopata poromoko la ajabu. Anarudi tena chini, anakamatwa tena na maliasili tena, hii mbaya ilikuwa nusura afe. Anakimbizwa na maliasili, anakamatwa na faini juu, analipa faini, mbao zimechukuliwa. Inna lillahi. Jamaa akaona nibadilishe biashara, akafungua genge. Genge ili mkipita pempembe unaona kuna nyanya, kuna nini, kuna kila kitu. Jamaa akapambana akapambana, mwisho anauza vitu mpaka vya mama yake. Anaingia ndani, mama, kwani ili kochi tunakalia gaili? Tokea la marehemu baba amekalia huko, sasa hivi fashion mpya imetoka. Anamlainisha mamake, tuliuze ili nikipata hela tutanunua jingine. Mama naye achukua basi baba, linapelekwa linauzwa, anapata mtaji. Jamaa akafungua genge, mambo yanaenda yanaenda yanaenda, mambo yamekuwa mazuri. Siku hiyo amelala usiku, mvua imepiga kubwa kweli kweli, na usingizi mnono kalala. Mvua imepiga kiasi ambacho lile paa la nini ile nini la genge kwa sababu si la mabati mabati, fumuka fumuka, toa kila kitu, manyanya manini. Na watu asubuhi tena wameamka na kuambia nyanya za bure zimetawanyika, wenye kukata kachumbari, wenda kukunga kwenye mboga, yani lazima tulitokee jambo ufilisike. Jamaa kahangaika. Sasa tukio lilokuja kumuumiza ambalo alifikia mahala akataka kujiua. Wenyewe kila mwaka huwa wanafukusa, unaona Ramadhani familia yote wanakusanyika pale Tabora, wanashuka wa Dar es Salaam wa wapi, familia siku hiyo imeshuka. Cha kwanza kabla hili, wakati familia kweli imekuja, wamekuja kwenye Idi. Baada ya kuja kwenye Idi wamekula sikukuu. Mtoto wa babake mdogo akachukua baiskeli anaendesha. Kufika mara akapata ajali, wanampeleka hospitali, inaonekana uti wa mgongo umepata kreki. Kwa ili aweze kupata matibabu yaliyo bora, atolewe Tabora aletwe Muhimbili. Kwa kikao cha familia kikafanyaje? Kikaitwa, na yeye yupo kwenye kikao, hana mia kipande. Jamani, haya jamani, mgonjwa huyu, hali ya baba yetu mdogo unaijua. Sasa jamani, kila mmoja achangie, mwenye 50,000 anaweka, mwenye laki anaweka. Tena kwenye shida ukiwa unatoa hela ndio unaonekana una uchungu.
Wamezunguka, imefika zamu yake, jamaa anatoa macho, hata kusema hawezi. Inafikia mahala mpaka aliyowazidi umri wanachangia, yeye kabaki kanyamaza tu kimya. Sasa fulani, na wewe unasemaje? Toa hata ahadi. Anatoa ahadi gani wakati mbele yake tu haielewi, kula yake tu na mama yake mtihani. Hapa ndipo maneno yalipozungumzwa kiasi ambacho huyu bwana akapata unyonge. Siku moja anasema nikanyanyuka, akatoka nje ya mji. Namalizia kisa chetu hapa, naomba tuwe makini zaidi, semeni inshallah. Akatoka nje ya mji. Baada ya kutoka nje ya mji, amewaaga, anaenda kutafuta sijui matunda gani alinitajia, mimi nishasahau, lakini anakwenda, lengo ni kwenda kujiua kwa sababu amedhalilika kitu. Ndugu zangu Waislamu, jamaa ameenda, lengo la kutaka kwenda porini ni kujiua. Anafika, anaitazama ile kamba, anatazama mti, anatazama kamba, anatazama nini? Anatazama mti. Mwisho lepe la usingizi likampitia. Lepe la usingizi likafanyaje? Likampitia, akalala. Yule bana akaondoka akaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akalala. Usiku anamuota bibi yake mzaa mama yake. Nisikilize vizuri we Muislamu uliokaa hapa, maana kuna muda unasikiliza alafu unaona kama wanasema siku yakija kukukuta, siku yakija kukukuta utakumbuka, na majuto huwa ni mjukuu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, yule jamaa anamuota bibi yake. Baada ya kumuota bibi yake anamwijia usingizini, anaambia mjukuu wangu, sisi ndo tulikuwa tunakukwamisha katika mipango ambayo ulikuwa unaiendea, lakini kwa jambo ulilofanya ni jambo sahihi. Asubuhi ukiamka, hii ndio kisa kilivyokuwa, kwa sababu wameshakutoharisha au mashehe, na kwa sababu jambo la Mungu ndio limeingia. Asubuhi ukiamka utakuta shilingi 10,000 nimekupatia hii hapa, ukiamka uitazame. Yule kijana anasema nikapewa shilingi 10,000. Yani yule mzee anachukua shilingi 10,000 anampa mjukuu wake. Yule mzee mjukuu wake anaipokea ile shilingi 10,000 akalala. Asubuhi anashtuka, cha kwanza kuangalia mfukoni kuna, mkononi kuna hela, anatazama pesa haioni. Unajua kuna ndoto ile unaota minoti, si unajua dhiki ile, unapata tabu mpaka unalala unaota minoti mingi, alafu unashtuka unaanza kujisearch ulipoweka. Yule kijana anaamka asubuhi anaitafuta fedha haioni, akajua ilikuwa ni ndoto tu. Anatoka nje mlangoni, anatazama kushoto kulia, anataka kwenda kuchukua kopo la maji aende akanawe, anakuta kuna shilingi 10,000 mbele yake. Anamuuliza bibi, hii ni hela yako? Anasema hapana, mimi sijaichukua hiyo hela. Sikudondosha hela, mimi hela zangu zipo. Kijana akaichukua ile hela moja kwa moja, ikajua ni ile ndoto, akaichukua ile fedha akaenda akaiweka ndani. Ile fedha ilikuwa inahusiana nini? Kwa nini amuote bibi yake na aote amepewa shilingi 10,000? Na mtego gani aliyokuwa anaingia? Na je, wewe pesa alafu tunakuja tunakwambia bana hii sio. Je, wewe utakubali au utatuona sisi mashehe ndo sio? Kesho tukutane kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tutamalizia sehemu iliyobaki. Tuseme inshallah.